Naam, hii ni Sanga Media TZ. Ni chaneli ya kupendwa, ni chaneli inayofanya vizuri sana kwa sasa katika nchi ya Tanzania. Lakini katika kipindi chetu cha michezo kinachokwenda kwa jina la Fair Play, tumepata mdhamini mkuu wa kipindi hiki. Mpaka unaona kipindi kinaruka, tunapendeza hivi, basi bwana kuna mtu ambaye ndo anatufanya sisi tunafanya matangazo, tunafanya kipindi kinakuwa bora zaidi. Huyu mtu anakwenda kwa jina la Mama Yu Cosmetic. Huyu mtu bwana na ofisi zake zipo kusini. Nikisema kusini namaanisha Lindi huko, Mtwara, sehemu moja kunaitwa Namungo. Na huko ndo ana ofisi zake huyu bwana. Basi ofisi zake zinafanya kazi nzuri sana kwa wadada, wakaka ambao wengi mnapenda usmart, vitu kama hivyo. Kama unavyoona hapa tuna bidhaa zake mbalimbali ambazo zinapatikana katika duka lake. Nadhani kamera yangu itaonyesheni. Hii ni Pure Skin kama unavyoona kamera yangu nadhani inaonyesha hapo. Hizi ni miongoni mwa bidhaa ambazo zinapatikana dukani kwake. Lakini ni kila bidhaa ambayo unahitaji wewe dukani kwake inapatikana. Hizi ni baadhi ya bidhaa tu ambazo huwa nakuonyesha ambazo huwa zinapatikana katika duka lake. Bwana huyu ndo mdhamini wetu namba moja anayefanya kipindi hiki kinaruka na kwenda kwa jina la Mama Yu Cosmetic, anayefanya kazi nzuri sana huko kusini. Kwa hiyo bwana, popote pale ulipo, tutataja namba zake za simu, ataweza kukuletea popote pale ulipo kwa maeneo ya huko kusini. Lakini bwana, kwa mtu ambaye atakuwa anatoka mbali sana na ofisi yake, kuna namna fulani hivi lazima uchangie. Kama unavyojua bwana, mafuta kidogo saizi hapo juu, kwa hiyo kuna ki percent kidogo utatoa nusu, ofisi nayo itatoa nusu ili bidhaa iweze kukufikia pale ulipo. Lakini kwa mtu ambaye atakuwa anatoka karibu na ofisi yake, basi kwa hiyo utajipatia tu moja kwa moja, ofisi yake itagharamia kubeba bidhaa na kukuletea hadi nyumbani kwako. Hivyo basi tutataja namba zake za simu, utaenda moja kwa moja kumpigia. Huyu ni Mama Yu Cosmetic anafanya kazi nzuri sana kwa sasa. Kwa mtu anayependa usmart, mtu anayependa urembo, basi fika kwa Mama Yu Cosmetic ujipatie bidhaa zako mbalimbali. Nitataja namba zake za simu ni 0718 959279. Narudia, hii namba bwana ni Tigo, ni 0718 959279. Ukimpigia mtu bwana, simu yake azimagi hata usiku wa manane ukimcheki, basi utampa oda, atakufungia mzigo, utakufikia. Umeona, lakini pia sio kwa kutaja tu, hata hapo chini pia utaona namba zake zikipita. Mpigie Mama Yu Cosmetic akuletee bidhaa. Ukitaka bidhaa ambayo ni original, bidhaa ambazo ni bora na ni original pia zinapatikana kwa Mama Yu. Kwingine usiende ndugu yangu, usikachukua vitu vya ajabu ukajikrimu ukaharibu ngozi yako, akaja kuwa ni balaa tupu. Lakini nenda kwa Mama Yu kwa sababu atakupa ushauri pia, kwa sababu ni mtu ambaye kabobea, ni mtu ambaye kasomea masuala haya, sio kwamba labda anauza tu kupata riziki. Ni mtu ambaye kakaa darasani kujua mambo ya ngozi, ngozi yako labda imeharibika inataka kitu gani, vitu kama hivyo. Kwa fika pale Mama Yu Cosmetic, ujipatie vitu vingi vingi vizuri mno ambavyo vinapatikana pale dukani kwake. Mama Yu, hongera sana, big up na sisi vijana tuko nyuma yako, tunazidi kupambana na wewe na kufanyia matangazo, kwa maana wewe ndio unatufanya sisi tunazidi kupendeza na Sanga Media inazidi kuendelea. Haya, asante sana na karibuni sana, fikeni Mama Yu Cosmetic. Mungu, tunaendelea na Fair Play, lakini ambayo mara nyingi kwa leo hatutoingia deep sana, tutapita ndani ya dondoo ambayo na yenyewe pia inapatikana ndani ya kipindi cha Fair Play. Lakini tutapita kuangazia michezo miwili mikubwa iliyotoka kuchezeka hapo juzi, tukizungumzia Simba Sport Club pamoja na Young Africa. Sasa bwana, tumeona mchezo mkubwa na kamera yetu ya Sanga Media TZ ilifika pale uwanja wa Taifa kukuonyesha matukio mbalimbali, kuonyesha kila kilichojiri katika uwanja wa Taifa. Na tulifanya mahojiano na baadhi ya wachambuzi wakubwa katika taifa hili, kila mmoja alijaribu kuelezea kwa upana wake mchezo uliotoka kufanyika juzi wa Young Africa dhidi ya TP Mazembe. Lakini mchezo ulikuwa ni mzuri kwa ujumla. Young Africa kazidi kuonyesha makubwa. Nadhani kuna siku nilifanya midondoo za michezo katika kipindi cha Fair Play, nilijaribu kuizungumzia Young Africa namna gani ilivyokuwa iko bora, namna gani ilivyokuwa iko super katika kipindi cha saizi. Na Young Africa imekuwa ikiexpand siku hadi siku, wamekuwa wakionyesha kitu kikubwa sana. Yaani ukiangalia Young Africa jinsi ilivyopoteza ile mechi kama mbili tatu ambayo iliruzi hapa katikati, lakini saizi inaanza kurudisha ile heshima yake. Kuna siku nilizungumza hivyo, lakini wengi hawakunielewa. Unajua mara nyingi sana mashabiki wana kila mtu ana mapenzi yake na klabu yake. Kwa unakuta kwamba kuna muda unaweza kuisifia Young Africa, kwa maana yake mashabiki wa upande mwingine tunazungumzia Simba Sport Club, wanaweza kukurushia maneno hapa na pale, unaonekana kama vile labda ni mtu ambaye umebezi upande fulani, kwa maana ni watu ambao hawataki uhalisia. Lakini tumeiona Yanga imecheza mpira mkubwa sana. Kamera yetu ilikuwepo pale Taifa, mimi mwenyewe miongoni mwao pamoja na timu yangu nzima tulikuwepo pale Benjamin Mkapa tukikuonyesha kila kilichokuwa kinajiri, kuanzia warm up mpaka mchezo unaanza hadi mchezo unatamatika. Aisee, kiukweli Yanga alifanya kitu kikubwa sana. Anastahili pongezi, lakini yani pongezi kwa ujumla kwa maana walifanya kitu kikubwa sana. Tuliona pale goli la kwanza akifungwa Bwana Mzize, alifunga goli moja nzuri sana Bwana Mzize, goli kali sana, nje ya 18 ile shuti kubwa, lakini aipatia Yanga goli la kwanza, anawapa moyo, tuliona anawapa moyo wenzie, twendeni katikati, twendeni katikati. Nadhani kila mtu aliona kitu kama hicho, lakini Alhamdulillah, kipindi cha pili Yanga inarudi tena, Yanga karudi tena. Aziz Ki anaonyesha ukubwa wake kwa maana kwamba ni mchezaji mkubwa Afrika kwa saizi. Namba zake zinambeba kwa maana anafanya mambo makubwa sana na yeye anarudi kwenye form, anafunga goli la pili, lakini baadaye alitoka. Nadhani kila mtu ana kumbukumbu hizo, Nziza anapiga tena goli la tatu. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kizuri sana kwa Tanzania, kwa taifa, lakini pia na kwa mashabiki wa Young Africa. Lakini hatuwezi kuishia hapo tu. Tutaangalia pamoja na Simba Sport Club. Unajua Yanga inashiriki Champion League. Nikisema Champion League maana yake ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo bwana ni mabingwa na wenyewe wanakuambia kabisa sisi bwana tunacheza kibingwa bingwa kwa vitu kama hivyo. Kama unajua tena mashabiki kila mtu anaongea la kwake, lakini makubwa sana Yanga Afrika alifanya vitu vikubwa, hakuna mtu ambaye alitegemea kama Yanga ingefanya kitu kama kile alichokifanya. Lakini Simba Sport Club wenyewe wanashiriki ni shirikisho. Hii manake ni ligi ndogo yake, naweza nikasema hivyo. Ukitoa ligi kubwa ambayo ni Champion League, lakini Simba Sport anashiriki ligi ndogo yake ambayo manake ni shirikisho. Lakini Simba Sport naye pia naweza nikasema kwamba yani kwa takribani miaka hivi karibuni Simba Sport amekuwa apati matokeo mazuri kwa timu za Waarabu, hususan Simba akiwa yuko ugenini. Nadhani wengi mnaweza mkagugo mkaangalia katika data zenu kwamba ni Simba mara nyingi takriban ndani ya miaka hii ya hivi mfululizo, miaka kama sio minne au mitano, yani Simba Sport amekuwa akipata sana changamoto kupata matokeo. Sina kumbukumbu kama huwa anapata matokeo Ulaya, lakini najua mimi kwa mara nyingi anapata sana changamoto kupata matokeo akiwa yupo ugenini, hususan katika mataifa ya nchi za Kiarabu. Lakini tuliona juzi Simba Sport anapata goli ambalo limefungwa na kijana mdogo kabisa Jean Charles, kwa hiyo akaipatia Simba Sport pointi 3 mpaka sasa Simba Sport yuko na pointi 9 kama sikosei, naam, ana pointi 9. Umeona bwana. Kwa hiyo Simba naye pia akafanya kitu kikubwa, wengi hawakutarajia, kwa maana wanaamini kwamba bwana Simba mara nyingi akiwa away afanye kitu kikubwa. Simba Sport bwana anafanyaga makubwa sana akiwa yupo kwa Mkapa, kwa sababu ndio machinjio na nini vitu kama hivyo. Kwa Simba naye kajaribu pia kuonyesha kwamba yeye ni mkubwa japokuwa anacheza shirikisho, kwa sababu huu ni mpira wa miguu, kuna mistake zinatokea. Alifanya mistake msimu ulioisha na ndio maana leo anashiriki shirikisho. Lakini pia Simba Sport naye pia akajitahidi, kafanya mambo makubwa sana, kapata pointi 3 ambazo ukijumlisha na pointi zake za awali, maana yake jumla ana pointi 9 kibindoni. Lakini huku ndugu zetu Yanga Afrika wenyewe wakiwa Champions League wakiwa na pointi 4. Bado pia hawajachelewa, kwa maana michezo iliyobakia tunaamini Yanga anaweza akafanya makubwa pia, ili akatoka sehemu moja na mwenyewe pia kwenda sehemu nyingine na akafuzu. Hata wenyewe pia ukipita mtaani mashabiki wa Yanga Afrika wanaamini kwamba Yanga itafuzu. Lakini pia kuna michuano ambayo inaendelea saizi ya Mapinduzi Cup. Tumejaribu kupita mtaani kuchukua maoni mbalimbali, tunapita huku na huku, kama unavyojua Sanga Media inajaribu kwenda huku na huku, japokuwa klipu za mashabiki hatujaweza kuzirusha kulingana na changamoto ya kimtandao, lakini tumeona tu moja kwa moja tuje mbele yenu wenyewe kuambia nini maoni ya mashabiki Mapinduzi, hususan mechi ambazo zinaendelea sasa za Mapinduzi Cup. Tumezoea mara nyingi Mapinduzi miaka yote iliyopita nyuma, miaka ya nyuma imekuwa na ushawishi mkubwa sana, kwa maana vilabu vyetu vikubwa katika Tanzania bara huwa vinashiriki. Tukizungumzia Simba na Yanga, hao ndo mara nyingi wamekuwa wakishiriki, Simba, Yanga na Azam. Lakini miaka mingine unakuta labda kidogo labda Singida Big Star inashiriki, au kuna klabu nyingine yote pia inaweza ikachukua na yenyewe pia ikashiriki. Lakini msimu huu kidogo imekuwa tofauti, labda kulingana na ratiba jinsi ilivyo zimebana, kuna michuano mingi mikubwa ambayo inafuata, lakini pia Simba na Yanga vilabu hivi vikubwa vinashiriki michuano yao mikubwa, kwa nahisi wakaamua kuja na mfumo mwingine. Sijajua kama mfumo utakuwa ni endelevu au ni mfumo tu ambao umewekwa kwa kipindi cha saizi kulingana labda kwamba labda hizi timu kubwa mbili zinashiriki michuano mikubwa. Kwa hiyo kwa saizi kiukweli tumejaribu kupita mtaani, watu wengi sana wamekuwa wakilalamika kwa maana michuano hii imekuwa yani haina ushawishi kama vile ilivyokuwa awali. Lakini tulienda mpaka vibanda umiza. Kuanzia Chanika mwisho, tumeenda Chamanzi, tukapita Kinyamwezi, lakini hatukuishia Kinyamwezi, tumeenda sehemu inaitwa Kigogo, tukaenda Kisarawe, tukaenda Gongo la Mboto. Sehemu hiyo ni vibanda umiza vingi sana kujaribu kwenda kupata mawazo ya watu mbalimbali, lakini kila mtu amekuwa akilalamika kwamba da bwana saizi bwana kumekuwa kuna changamoto sana. Changamoto inakujeje bwana, kuna changamoto kwa sababu yani imekuwa haina ushawishi, kwa sababu watu wameshazoea vilabu hivi vikubwa mara nyingi ndio vimekuwa vikileta ushawishi katika Mapinduzi Cup. Kwa hiyo wengi wamekuwa wakilalamika, kwa maana sijajua wao waliangalia kitu gani au ni vigezo gani ambavyo wenyewe waliviangalia mpaka wakaamua kufanya awamu hii sio tena kwa ngazi ya vilabu, wakaamua kutumia timu za taifa. Kwa hiyo hizi ni dondoo tu kwa haraka haraka ambazo tumekuletea. Hii ni Sanga Media TZ. Usikose kufuatilia, kusubscribe, kulike na kutoa comment zako mbalimbali. Kama kuna sehemu tunateleza unatuambia na sisi tunafanyia kazi mawazo yako. Lakini pia usisahau kwenda kusapoti katika Mama Yu Cosmetic. Huyu ni mdhamini mkuu wa kipindi hiki, anayefanya kazi nzuri sana kusini kule Namungo.